Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kufunga hupiti kwenye hilo jamvi isipokuwa utafunguliwa. Lakini pia ulikuwa una nuru ya mwili, ghafla nuru imeondoka, mvuto umepotea, nyota yako imechafuliwa, huvuki lile jamvi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakurejeshea nuru yako, atarejesha mvuto, utakuwa una thamani katika jamii. Lakini pia tunaamini wapo ambao wana mikosi, wana nuksi, na nuksi bwana zipo. Shetani hashindwi kitu. Ndiyo maana Ibilisi alaihi laana alipotaka kumjaribu Nabiyullahi Ayubu alaihi salam, alipopewa idhini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliweza kumharibia uchumi. Nabii Ayubu akafirisika. Akaweza kumharibia afya, Nabiyullahi Ayubu akaugua. Lakini pia aliweza akasababisha balaa, familia ya Ayubu ikateketea. Sasa huyu Ibilisi alaihi laana ndio mkubwa wa hao mashaitani wa kijini. Wanaweza wakazalisha chochote katika mwili wako, wana uwezo wakazalisha chochote katika biashara yako, wana uwezo wa kuzalisha chochote katika ndoa yako, lakini pia wana uwezo wa kufanya lolote katika afya yako. Japokuwa tunaamini ya kwamba wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi na mashaitani hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza Allah subhanahu wa taala, tuko hapa kwa ajili ya kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala ili atukinge na madhila haya, lakini atuondolee mashakili tulionayo. Kwa hiyo haya majina saba ya Mwenyezi Mungu ambayo yamewekwa kwenye jedwali maalum yameandikwa kulia mwa jamvi jeupe la Nabii Suleiman kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa jamvi, lakini pia yameandikwa kushoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na katikati kumeandikwa asmaul jinni, majina ya majini na sifa zao pamoja na makabila yao na mataifa yao. Tunapozungumza sifa za majini, wapo majini ambao sifa zao alghawasuna tahta atbaqi thara, wana uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Wapo majini wana sifa hiyo. Lakini pia wapo majini ambao arrihu, sifa yao ni upepo. Wapo majini ambao sifa yao ni nyoka. Wapo majini ambao sifa yao ni ndege. Yatiruna baina samai wal ardi, wanaruka baina ya mbingu na ardhi. Kuna majini wana sifa hizo. Kwa hiyo tunaamini kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakuja kuwaangamiza pamoja na uchawi. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kisha jamvi hili, kitambaa hiki kimeshonewa kwenye jamvi kama mnavyoona, kimeshonewa kwenye jamvi. Sasa haya majina saba ndiyo majina ambayo Nabiyullah Suleiman ibn Daudi alayhi salam alikuwa akiyatumia kwa ajili ya kuwatumikisha wanyama, kuwatumikisha binadamu, kuwatumikisha majini, lakini pia kuutumikisha upepo. Aliyafanya hayo kwa siri inayopatikanwa kwenye majina haya saba ambayo ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Redioni tulitaja baadhi ya dalili ambazo zinaweza kukutokea wewe pale utakapokuwa unalivuka hili jamvi. Tulieleza baadhi ya dalili, zinaweza zikakutokea zote au yawezekana zikatokea baadhi. Ni vizuri sana kuzijua dalili hizi. Ukiona kuna moja miongoni mwa hizi dalili, elewa kwamba jamvi jeupe la Nabii Suleimani ndiyo linafanya operation katika mwili wako. Ukiona moja katika hizi dalili, kama ambavyo wewe unaweza ukatumia dawa ya malaria, dawa ya typhoid, ikikulewesha ile dawa, Ndio utajua kwamba dawa inafanya nini? Inafanya kazi, inapambana na tatizo lililoko katika mwili wako. Na ndivyo ilivyo kwenye hili jamvi hili. Kama unayo matatizo ambayo ni khawariqu lilada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida, yanasababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani au watu wamekuhusudu, wamekudhuru kwa macho, ukipita kwenye hili jamvi utaona moja miongoni mwa dalili nitakazozitaja. Tunaelezana dalili hizi ili usije ukatia shaka au wasiwasi. Ukiziona tujua kwamba jamvi jeupe linafanya operation. Lazima uwe na iman, uwe na yakini kwamba matatizo yako yanakwenda kutatuliwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Dalili ya kwanza ambayo unaweza ukaiona, wapo watu ambao watapata na maamuzi ya aina mbili pale watakapokuwa wanajiandaa kuvuka. Kuna nafsi ambayo itakuwa inamshinikiza mtu na kumshawishi na kumwambia pita, ukipita huenda ikawa ndio ufumbuzi wa matatizo yako. Inamshawishi ile nafsi, lakini pale pale inakuja nafsi nyingine inamzuia, inamwambia usipite, kana kwamba inamtia hofu hivi, huenda akapatwa na jambo kubwa, jambo zito, inamzuia. Lakini hii nafsi inayomshawishi kupita ndiyo itakayoshinda, kwa sababu hii nafsi inayokushawishi kupita wewe, musaadatu min Allahi azza wa jalla, huo ni msaada utokao kwa nani? Utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote Allah huwa ni mshindi. Yeye mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na mitume wangu. Allah hata siku moja huwa hashindi. Kwa hiyo hii nafsi inayokushawishi wewe kupita itapata ushindi, utapita kwenye hili jamvi. Na ndio maana tukasema hivi, kwa ajili ya kuutafuta msaada wa Allah lazima uwe na nguvu ya ziada, na nguvu ya ziada ndiyo kibali ulichokifunga kwenye mkono wako wa kulia. Hii ndiyo nguvu ya ziada unaitafuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kibali chenyewe kimeandikwa ayyadakumullahu bin-nuril a'zam wazadakum qurba min al-hadrati sharifati al-mutahhara. Maana ya maneno yaliyoandikwa kwenye kibali, akutie nguvu Mwenyezi Mungu kwa nuru tukufu na akuzidishie ukaribu ili uweze kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman. Haya ndio maneno ambayo yameandikwa kwenye hicho kibali ambacho utatakiwa hapo baadaye ukifunge kwenye mkono wako wa kulia na ushike dawa yako kwa mkono wako wa kulia. Ukiishika dawa na ukapita nayo hapa, hiyo dawa inakuwa imepata nguvu ya ziada pia, inakwenda kufanya kazi vizuri, tofauti na ile dawa ambayo hujapita nayo hapa. Ndiyo maana tulisema na tukatangaziana redioni, kabla ya kuja kwenye ukumbi wa dua, ebu pita dukani kule, chukua dawa yako ili uje kuipa nguvu ya ziada. Tazama maneno yaliyoandikwa kwenye kibali, na hiyo dawa unaishika kwa huo huo mkono ambao umeweka kibali. Ayyadakumullahu bin-nuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutie nguvu wewe kwa nuru takatifu. Wazadakum qurba min alhadrati sharifati almutahhara, na akuzidishie ukaribu, uwe na uwezo wa kuvuka na kupita katika jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman. Hakikisha una dawa yako, hakikisha una kibali chako. Tutakapotoa fursa ya kupita kwenye hili jamvi, uwe umefunga kibali chako mkono wako wa kulia na uwe umeshika dawa yako mkono wako wa kulia. Na ndio maana nilikuelezeni jana redioni kwamba sisi hatufanyi kazi ya kuuza dawa tu, bali tunafanya kazi ya kukutibieni. Ingekuwa ni kuuza dawa, ungenunua dawa kule dukani na ukaishia huko huko, lakini bado unanunua dawa, unapatiwa kibali, unakifunga kibali kwa mkono wako wa kulia, unaishika na dawa yako mkono wako wa kulia.
Unavuka kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleimani, na huku dua ikisomwa. Haya ni matibabu, hapa hatuuziani dawa. Tunataka jamvi likusaidie kwa idhini ya Allah, lakini pia tunataka dua ikusaidie kwa idhini ya Allah, na vile vile tunataka dawa ikusaidie kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utafaulu sana, utafanikiwa sana ukipata kibali, ukapata dawa, ukashiriki dua na ukashiriki kuvuka kwenye jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani ibn Daudi. Na kwa kweli dawa zimeshambuliwa sana. Wewe ambaye hujapata dawa, hebu nyanyuka, nenda kachukue, kwa sababu dawa zinaelekea ukingoni, zinaelekea mwisho. Mimi huwa nina kawaida ya kusema atajilaumu na kujuta yule atakayechukua dawa, atajilaumu na kujuta. Lakini pia atajilaumu na kujuta sana yule ambaye hakuchukua dawa. Maneno haya yanaambatana na kisa kimoja, na kisa hiki ni cha Hidhri. Hidhri alikuwa na watu wake, wanasafiri, wanaenda safari ya mbali. Wakafika katika eneo wakafunikwa na giza, ikawa hawaoni vile vitu vilivyoko pale, kiza kimewafunika. Wakati kiza kimewafunika, wakasikia sauti inatoka ardhini. Sauti yenyewe inasema, ole wake atakayechukua mchanga wa eneo hili, atajilaumu na atajuta. Kisha pale pale wakasikia sauti nyingine inasema, ole wake atakayeacha kuchukua mchanga wa eneo hili, atajilaumu na atajuta. Pale pale wakagawanyika makundi mawili. Wengine wakasema tukichukua tutajuta, bora tusichukue kabisa, kwa sababu sisi hatutaki kujuta. Wengine wakasema hata tukiacha tutajuta, bora tuchukue kidogo ili tukijuta tusije tukajuta sana. Kwa hiyo wapo waliochukua kidogo na kuna wengine hawakuchukua kabisa. Safari ikaendelea, wakafika sehemu yenye mwanga. Walipofika sehemu yenye mwanga, wale waliochukua kidogo walipotazama wakaona kumbe ni madini yenye thamani. Wakajilaumu, kwani tulichukua kidogo? Ilitakiwa tuvue na mashati, tuweke kabisa kwenye mashati yetu. Wakaanza kujilaumu sana kwa sababu wamechukua kidogo. Na wale ambao hawakuchukua kabisa walijilaumu, wakasema kwa nini na sisi tusingechukua japo kidogo kama walivyochukua wenzetu. Hivi ndivyo ilivyo kwenye haya mafuta ya Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi. Wewe uliochukua moja utajilaumu, kwa nini usingechukua 3, 4, 5 na uwezo ulikuwa nao. Utatafuta Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi baada ya leo hutoipata. Utatafuta superpower baada ya leo hutoipata. Kwa hiyo utajilaumu tu, kwa nini nilichukua moja? Utajilaumu. Na wewe ambaye haukuchukua kabisa utajilaumu, kwa nini na mimi nisingechukua kama huyo alochukua japo moja nikafanikiwa kama yeye? Sio mahala pa kufanya mchezo. Ni dawa ambayo inaambatana na nguvu ya jamvi jeupe la Nabii Suleiman, lakini ni dawa ambayo inaambatana na kibali utakachokifunga kwenye mkono wako wa kulia. Ni dawa ambayo inaambatana na dua kubwa, dua ya Jaljaluti. Kwa hiyo dawa zinaelekea mwisho, haujachukua nyanyuka, usione uvivu, nafasi yako utaikuta. Nenda dukani kachukue Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, ili uvuke nayo kwenye jamvi. Tunachokingojea sisi ni watu sasa waanze kupita kwenye hili jamvi, ndio tunachokingojea. Tunataja dalili. Kuna mwingine atakapojiandaa kutaka kuvuka kwenye hili jamvi, anaweza akasisimkwa mwili, tena mwili wake ukapata vipele, mfano wa vipele vya baridi.
Inaweza ikamtokea hali hiyo, mwili unapata vipele mfano wa vipele vya baridi. Usiogope, hilo ni jamvi linafanya operation katika mwili wako. Lakini dalili ya tatu, kuna mtu mwingine atakapolikanyaga tu hili jamvi atahisi kana kwamba ni mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Wapo watakaoona hivyo, yaani kule kukanyaga tu unaweza ukahisi kana kwamba umepigwa na shoti ya umeme. Usiogope, hiyo siyo shoti ya umeme, hilo ni jamvi jeupe la Nabii Suleiman linafanya operation yake katika mwili wako. Na ndiyo maana kule Kigoma tulipolitandika jamvi hili, jamvi hili lilitandikwa pale Buzebazeba, Masjidul Mujahidina, tulilitandika hili. Wapo watu ambao alikuwa akiweka tu mguu hivi, akihisi kapigwa na ile shoti, anarudisha, anaweka tena, anarudisha. Kama angelikuwa hana kibali, huenda angegeuza ule mgongo wake, kalipa mgongo na akakimbia. Lakini kilichokuwa kinamrudisha ni kile kibali alichokuwa amekivaa kwenye mkono wake wa kulia, kinachosema ayyadakum Allahu bin nuril a'zam wa zadakum qurba min alhadrati sharifati almutahhara. Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwa nuru takatifu na akuzidishie ukaribu, uwe na ujasiri wa kuvuka kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Ndio maana anakanyaga, anapigwa, kisha anarudisha, anakanyaga tena, inampiga, anarudisha, matokeo yake anapita. Lakini kuna wengine tulikuwa tunawasaidia wanapitishwa. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo unaweza ukaziona. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili hizo iwe ni sababu ya kutatua changamoto za matatizo tulionayo katika miili yetu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini pia wapo ambao wana sihrul maakul awil mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Mtu amelishwa uchawi, mtu amenyweshwa uchawi. Na mara nyingi hawa huwa wanahisi gesi ndani ya tumbo, tumbo kuunguruma sana, kupata vichezo ndani ya tumbo, vichezo tumbo, unahisi vichezo kama mama mjamzito. Hii ni sihrul maakul, ni uchawi wa kulishwa huu au uchawi wa kunyweshwa. Sasa wewe mwenye hali hii ukipita, gesi inaweza ikachachamaa sana, miungurumo inaweza ikasikika kama vile kuna radi ndani ya tumbo lako. Lakini pia unaweza ukahisi kutaka kujisaidia. Wewe ukishavuka njia hiyo imeachiwa, na tutataka baadaye make watu hawasikii ile kamba wanaisogeza hivi. Watu tunataka wawe wanapishana, walioko nje ni wengi kuliko walioko ndani. Walioko nje ni wengi kuliko walioko ndani. Ndio maana hatutaki hiyo njia izibwe. Kuna mwingine anavuka tu anahisi haja kubwa, lazima mumpe nafasi aende kule. Na vyoo vile vinathinki, tazama kile kinachotoka kule. Ujiji Kigoma, wapo watu walijisaidia viumbe vilivyo hai, yani kiumbe kilicho hai, lakini baada ya dakika 5 kile kiumbe kilikufa. Ni vitu ambavyo vinawekwa kwenye matumbo yetu. Wachawi wamegeuza matumbo ya watu kuwa ndio kabati za kuhifadhia mambo yao. Sasa ukipita ukaona tumbo linachachamaa, vichezo vinaongezeka, jua ni jamvi jeupe la Nabii Suleiman linafanya operation katika mwili wako, wala usiwe na shaka. Lakini kuna baadhi ya watu pale wanapokuwa wanavuka lile jamvi, wanaweza wakafunikwa na kiza kinene, ikawa hawaoni, na vijana wamuongoze yule mtu ambaye atakuwa haoni. Hiyo ni operation inayofanywa na jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Kuna wengine watapatwa na usingizi pale, wanaweza wakalala kabisa, lakini katika usingizi wao Allah atawaletea televisheni ya siri, wanaweza wakawaona wabaya wao, nini walichowafanyia na ufumbuzi wake ni nini. Usiende ukagombana, usiende ukagombana. Ukienda ukagombana kule utakuwa umeharibu masharti. Umemwona mbaya wako, usiende ukagombana.
Haya ni maajabu ambayo unaweza ukayashuhudia kupitia jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani ibn Daudi. Lakini wapo ambao watakapovuka watatokwa na jasho jingi, tena jasho lenye harufu kali. Hapo ni uchawi unatoka katika miili yao, na tunaelezwa njia za uchawi kutolewa katika mwili ni kuvujwa na jasho jingi, au kukojoa sana, au kuharisha. Hizi ni katika, au kutapika. Hizi ni katika njia zinazoonyesha kwamba uchawi unatoka katika mwili wako. Ni hatari sana. Kwa hiyo ukiona unavujwa na jasho jingi, tena jasho lenye harufu kali, jua kwamba huo ni uchawi unatoka katika mwili. Lakini pia dalili ziko nyingi sana. Ukishalivuka lile jamvi, kama kulikuwa kuna uzito wa aina yoyote, wallahi utahisi wepesi. Matatizo yote utayabwaga kwenye hili jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi hii kubwa na nzito, Mwenyezi Mungu ajaalie karama na kabuli. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. La pili ambalo nataka kuelezeni, hakuna kitu muhimu kama kupata mafuta haya yanayoitwa Shifaul Jasadi min Niranil Hasad, ponyo la mwili kutokana na moto wa husda. Dua na dawa ni vitu vyenye kurandana. Kuna mtu mwingine yeye anajali dua tu, hana habari na dawa. Dua na dawa ni vitu ambavyo vinarandana. Unaposikia ruqya zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ruqya inayoitwa fiilia, ruqya ya kivitendo. Ruqya ya kivitendo ni kutumia dawa na kufanya kitendo cha kuvuka kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleimani. Tunaomba watu msizidi kuingia huku, kaeni nje. Wakati wa jamvi mtaruhusiwa kupita. Wanamume wasiruhusiwe kuingia ndani kwa sababu nafasi zimejaa. Labda yule ambaye amekwenda kununua dawa ndio anaweza kuruhusiwa kurudi akaingia. Lakini kama umechelewa, kaa nje. Ndio sababu ya kuachia njia hapa, ili kuruhusu wewe kuja kupita kwenye jamvi, na yule anayeingia apishane na yule anayetoka. Ndio maana tukaweka kamba kabisa. Kwa hiyo huku mbele nafasi zimejaa. Kwa hiyo kuna ruqya ya kivitendo. Ruqya ya kivitendo ni kutumia dawa na kufanya kitendo cha kuvuka kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Hii ni ruqya ya kivitendo, lazima utumie dawa. Ruqya ya kimaneno ndiyo dua tunayoisoma kwa vinywa vyetu na tukaitikia amin kwa vinywa vyetu. Hii ni ruqya ya kimaneno. Sasa usidharau kutumia dawa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomjaribu Nabiyullahi Yunusu akamezwa na samaki, kisha baada ya hapo yule samaki akaenda akamtema ufukweni. Nabiyullahi Yunus alitoka akiwa mgonjwa kweli kweli, afya yake imedhoofika. Mwenyezi Mungu alimuoteshea mti, kisha akamuelekeza namna ya kuutumia ule mti. Ilitosha tu Nabii Yunus kuomba dua, kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ilitosha aseme hivyo, lakini aliomba dua ya maneno, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona haitoshi dua ya maneno, akamuoteshea mti ardhini, kisha akampa maelekezo namna ya kuutumia huo mti, kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutumia dawa pamoja na dua. Sasa unapotangaziwa mafuta ya Shifaul Jasad min Niranil Hasadi, ponyo la mwili kutokana na moto wa husda, usidhani kwamba tunakutangazia kwa ajili ya kutaka maslahi. Hatuna shida sisi na maslahi ya uzinduzi wa dawa. Sisi tuna huduma zetu za private. Kama ni pesa ya kujikimu huwa tunapata kupitia huduma ya private.
Tunapokutangazia dawa kwa shilingi 10,000 ili uweze kumudu matibabu. Wakati mwingine we huwezi kutoa 100,000, 200,000 kwa ajili ya kupata huduma za private. Ndio maana tunakuwekea dawa ya shilingi 10,000. Tena unalipa 10,000 unapatiwa dawa mbili. Halafu baada ya hapo unasomewa dua bure. Lakini vile vile unapita kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleimani bure. Wewe unafikiri unaweza ukaenda kwa shehe gani akupe dawa za shilingi 10,000 mbili, akupe na kibali kilichoandaliwa kitaalamu, akusomewe na dua ya Jaljaluti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha akuruhusu mwa faida za dawa hizi Shifaul Jasadi min Niranil Hasad. Kwanza kabisa inakwenda kubatilisha uchawi wa kulishwa, ambao uchawi huu huwa unakaa baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Yaani tambua, unapolishwa uchawi moja kwa moja huwa unakwenda kukaa kwenye utumbo mwembamba na utumbo mpana. Na Mtume anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Maradhi mengi yanayowasibu wanadamu yanasababishwa na uchawi ulioko tumboni. Mara nyingi mimi mtu anaponijia private, anaponieleza tatizo fulani hivi, huwa kuna maswali ninayomuuliza. Miongoni mwa maswali muhimu ninayomuuliza, huwa namuuliza, unapata choo wewe? Kwa tatizo alilonieleza lazima ataniambia mimi sipati choo. Moja kwa moja najua huyu ana uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa, kwa sababu ndio unaofunga choo. Huwa namueleza hivyo. Ndio maana nimeamua kuleta hizi dawa Shifaul Jasad min Niranil Hasad, sababu kesi kama hizi zinanijia. Akishanijibu huwa apate choo, na kwa nimepata jibu kwamba huyu ana uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Akiniambia shekhe, mimi napata choo, unamuuliza gesi katika tumbo iko haiko? Tumbo linaunguruma haliungurumi? Ataniambia gesi napata, tumbo linaunguruma. Basi pale pale namuuliza choo chako sio kama cha mbuzi? Asema cha mbuzi. Moja kwa moja najua huu ni uchawi wa kulishwa au ni uchawi wa kunyweshwa. Hakuniambia anaumwa tumbo, amekuja na kesi nyingine. Sasa ili niweze kubaini tatizo lake ni nini, ndio maana namuuliza maswali kama haya. Hata kueleza kitu kama hicho, utamuuliza unapata hamu ya chakula? Anakuambia mimi sipati hamu ya chakula. Uchawi wa kulishwa huo. Unamuuliza unapata usingizi vizuri? Atakwambia mimi sipati usingizi vizuri. Uchawi wa kulishwa huo. Kuna mtu mwingine masaa 24 ana usingizi usioisha, uwe ni usiku uwe ni mchana, yeye ataka kulala tu. Uchawi wa kulishwa huo. Lakini kuna mtu mwingine ni mzembe wa kufanya kazi. Yaani anapokuwa katika mambo mengine yeye ni mwepesi sana wa kuyachangamkia yale mambo, lakini anapokwenda kwenye kitu kinachoitwa kazi huanza kusinzia na kuwa mzembe. Uchawi wa kulishwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi, mama wa matatizo. Matatizo mengi yanayowasibu binadamu ni kwa sababu ya uchawi wa kulishwa ambao unakaa kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, mafuta haya vikishirikiana pamoja na super power, tutakuelekeza utafanya nini kwa ajili ya kuondosha uchawi huo. Lakini pia wapo wenye maumivu ya miguu kuuma, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi. Hawa pia ukimuuliza lazima ana tatizo kwenye tumbo lake. Akija, shekhe, mimi naumwa sana miguu, siwezi kutembea, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Ukimuuliza maswali yanayohusiana na tumbo, lazima utagundua kwamba ni uchawi wa kulishwa ule. Lakini kuna mwingine ana tatizo la mgongo, na mgongo ndiyo mgongo. Tunasoma katika science, katika somo la biology ya kwamba central nervous system inapatikana huku kwenye mgongo. System. Tutawaelekeza wanatatua vipi changamoto za uvimbe ulioko katika female reproduction system.
Lakini wapo akina mama ambao wana tatizo katika menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi. Mwanamke anaweza akaenda kwenye hedhi hata miezi 3 mfululizo, hatoki kwenye hedhi. Amekwenda hospitali, wamemwambia hormone imbalance, kapewa vidonge, kachomwa sindano, lakini tatizo liko pale pale. Katumia dawa na dawa, tatizo liko pale pale, anaingia bleed mfululizo. Kumbe maskini ya Mungu sio hormone imbalance. Matatizo mengine yanasababishwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishaitani na kadhalika. Chukua Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, pata na hiyo superpower itakusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo ambao wamefunga hawaoni ada zao. Mara nyingi wanakuja, unamuuliza wewe una miaka mingapi? Anakuambia mimi nina miaka 30, 35, 40. Siku zako uzioni? Wapo ambao wana miaka hawaoni siku zao, lakini ni mabinti wadogo. Kishaenda hospitali kaambiwa hormone imbalance, tumia vidonge hivi, tumia dawa hii, lakini tatizo liko pale pale. Hii ni kuonyesha kwamba tatizo hilo si la kibaiolojia, ni tatizo linalosababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Mwisho kabisa nitakuelekeza Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, mafuta haya unayatumiaje kuondosha tatizo hilo. Lakini vile vile nitakuelekeza superpower unaitumiaje kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Dawa hizi ni muhimu sana, sidhani kama ziko kule dukani. Wewe ambaye ulikuwa huna taarifa ya dawa, nenda kachukue dawa. Tukianza dua hapa upite na dawa yako kwenye hili jamvi. Lakini kina baba wanaweza wakawa wana tatizo katika male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa kiume. Anaweza akawa ana tatizo katika prostate glands. Prostate glands ni junction fulani kwenye ule uume. Huku juu kuna urinary bladder, kibofu cha mkojo. Lakini mbele kidogo kuna urethra, mrija wa mkojo. Lakini pia kuna gland maalum ambayo inatoa nourishment and protection, inatoa virutubisho na ulinzi. Lakini pia pale inakuja kuunganika sperm duct. Huu mfumo ukiwa hovyo ndio utakuta mwanamume ana tatizo la tezi dume. Nitakuelekeza wewe mwanamume superpower unaitumiaje. Lakini ikiwa na tatizo, wakati mwingine unaweza ukapata matatizo ya kibofu cha mkojo. Kadhalika nitakuelekeza unatumiaje. Wapo ambao wamedhuriwa na mfumo huu kwa sababu ya maradhi ya UTI sugu. Nitakuelekeza superpower unaitumiaje. Lakini pia kina wanamume ambao hawana performance nzuri ya tendo la ndoa, kushiriki tendo la ndoa, superpower tutawaelekeza wanaitumiaje. Dawa hizi zinatibu magonjwa mengi unayoyajua na yale ambayo huyajui. Hujachukua, nenda kachukue. Uwe na dawa yako uiongezee nguvu ya ziada pale utakapokuwa umeishika kwenye mkono wako wa kulia, umefunga kibali chako mkono wa kulia, unapita kwenye jamvi, unaitikia dua. Na tafadhalini kwa wale mlioko ndani, ukishapita kwenye hili jamvi, kama utabahatika kuwa salama, halija kuvuruga hili jamvi, manake litawavuruga sana. Ukibahatika kuwa salama, rudi kwenye nafasi yako, kaa. Na wale ambao hawatokuwa salama watapelekwa kwenye chumba cha uangalizi kule. Kuna mambo ambayo huenda wakafanyiwa wale ambao hawatokuwa salama. Na ndio maana tunasema njia hii iwe wazi, watu waingie wapite, na wale ambao wamevurugwa waende kule wakapumzishwe. Kuna mambo tutawafanyia kwa ajili ya kukamilisha hii operation ya jamvi jeupe la Nabii Suleimani. Kwa hiyo kuwe na uwezekano wa watu kupita na kupishana, lakini wataanza kuvuka walioko ndani kabla ya kuwaruhusu wale walioko nje kuingia na kuanza kuvuka. Kwanza tumalize hawa walioko ndani, twende kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tuna nafasi kubwa, tuna muda wa kutosha wa kulifanya hili, kwa sababu dua yetu inakwenda kukoma saa 7, na leo tumeanza mapema ili kila mmoja aweze kuvuka kwenye hili jamvi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugombania. Naomba muwe wastaarabu. Nasisitiza tena, haujachukua dawa, Kachukue dawa ili uje uipe nguvu ya ziada dawa yako pale utakapokuwa unavuka kwenye hili jamvi. Baada ya kuyasema hayo, kituo hiki kina kawaida baada ya zoezi la jamvi la Nabii Suleiman, kina kawaida ya kutangaza dua ya Ahlul Badri. Na kwa sababu mkusanyiko huu mkubwa, lazima niitangaze dua hii ili kila mmoja aweze kuwa na taarifa nayo, kwa sababu kuna wengine hawasikilizi redio au kule wanakoishi redio hazifiki. Tuna dua ya Ahlul Badri ambayo tunataraji kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaisoma tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na kwenye hiyo dua huwezi kuingia mpaka uwe na kadi, na hiyo kadi inalipiwa shilingi 10,000. Hiyo 10,000 yako si kwa ajili ya kadi, ni kwa ajili ya kuandaa sadaka ya ng'ombe watatu. Ng'ombe wa kwanza itakuwa ni kwa lengo la kuteketeza uadui kwenye afya yako, kwenye mali zako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako na kwenye kazi yako. Kwa hiyo huyu ng'ombe wa kwanza unanuia, e Mwenyezi Mungu, kwa sadaka hii ya ng'ombe ninakuomba uniangamizie kila aina ya uadui ulioko katika mwili wangu, katika ndoa yangu, katika biashara zangu, kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu. Kwa hiyo unamnuizia yule ng'ombe kuwa ni sadaka ya kuangamiza uadui. Na ng'ombe wa pili ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale matatizo ulionayo ayarejeshe kule yalikotoka, ili mtu mbaya na yeye aonje joto ya jiwe. Ng'ombe wa pili ni kwa ajili ya kulipa kisasi. Na ng'ombe wa tatu ni kwa ajili ya kinga. Wengi tunatibiwa tunapona, tunatibiwa tunapona, maradhi yanarudi tena, tunatibiwa tena tunapona, maradhi yanarudi, kwa sababu hatuna kinga madhubuti. Sasa Ahlul Badri ni kinga madhubuti. Achana na zile kinga unakwenda kuchanjwa kwa wembe mpaka mwili unageuka unakuwa kama vile ramani ya Afrika. Kuna mtu mwingine ukimtazama huku kiunoni zile chale zimejipanga kama shanga. Kama ni mwanamke mume akimshika hata hapati raha, maanake anashika chale tu, ni zile ramani ramani. Achana na kinga hizo. Kinga hizo sio madhubuti bwana. Nani anakudanganyeni? Eti unachanjwa dawa iingie kwenye mfumo wa damu? Hapana. Jiunge kwenye dua ya Ahlul Badri kwa ajili ya kutengeneza kinga madhubuti. Sio unatibiwa siku mbili tatu matatizo yako pale pale. Tulifanya Ahlul Badri mwaka jana, tulifanya. Wapo ambao kabla ya Ahlul Badri walishtakia kwamba kwenye majumba yao hawalali. Usiku ukifika ndio kwanza kumekucha. Michanga inamwagwa kwenye nyumba, vijiwe vinatupiwa kwenye nyumba. Mwenye nyumba akitoka nje kuangalia labda ni mchezo unaofanywa na watoto, hawaoni wale watoto. Watu hawalali kwa sababu ya mauzauza haya. Hao walionishtakia nikawashauri washiriki kwenye dua ya Ahli al-Badri mwaka jana. Waliposhiriki mpaka hii leo mchezo huo haupo. Hizi ndizo kinga madhubuti. Lakini wapo ambao walikuwa wanasikia vishindo kwenye majumba yao. Yaani kama amelala kwenye chumba hiki anasikia kishindo kwenye chumba kinachofuatia. Hawalali. Kesi hizo nililetewa kabla ya dua ya Ahli al-Badri ya mwaka jana. Nikawashauri jitahidini mshiriki kwenye dua ya Ahli al-Badri. Waliposhiriki mpaka hii leo hakuna kishindo cha aina yoyote wanachokisikia katika majumba yao. Lakini kuna baadhi ya familia zilinijia, shehe, sisi maradhi hayaishi ndani ya nyumba. Akimaliza kuugua baba anaugua mama, akimaliza mama wanaugua watoto, ikimalizika zamu ya watoto kisha baba tena. Matatizo imekuwa ni tafurani ndani ya nyumba. Nikawaambia hiyo ni sihru mutaaddi.
Ni uchawi unaovuka kutoka kwa baba kuja kwa mama na kutoka kwa mama kwenda kwa watoto. Mtaendelea kuishi hivyo mpaka mwisho wa maisha yenu. Nikawashauri washiriki kwenye dua ya Ahli al-Badr. Wallahi, nakuapieni kwa jina la Allah, waliposhiriki kwenye dua hiyo mpaka leo maradhi ya hovyo hovyo huyaoni, labda ume malaria, ume typhoid, ume UTI, na haya hayazuiliki bwana. Ukiumwa na mbu utapata malaria, ukinywa maji hovyo utapata typhoid na UTI. Ndio maradhi ya kawaida. Lakini kabla ya hapo walikuwa ni tafrani katika maisha yao, katika familia yao. Lakini pia wapo ambao walinishtakia ugomvi usioisha baina ya mume na mke. Nikawaambia hii ni baitu rahili wan nizai wal firaqi, mmepigwa nyinyi. Ule uchawi unaozalisha ugomvi, mzozano na mfarakano. Hebu jitahidini mshiriki kwenye dua ya Ahli al-Badri. Kesi hizo nimezipokea mwaka jana, na kweli waliposhiriki mume na mke hivi sasa wanaishi salama, hakuna ugomvi, hakuna matatizo, kwa sababu Ahli al-Badri tunayoisoma sisi inashambulia uadui, inarudisha uadui kule ulikotoka, lakini inatengeneza kinga. Wallahi ni aibu kufanyiwa dua kubwa kama hii ya jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Pengine matatizo yako yamefika mwisho, halafu tukuache hivi hivi bila kukukinga. Kinga ni muhimu sana, lakini kwa sababu ya kuondoa wasiwasi, Ahlul Badri yenyewe bado itashambulia uadui kama ulibakia katika mwili wako. Lakini pia kutoa fursa kwa yule ambaye hakushiriki dua ya leo, naye pia awe na fursa ya kushambulia uadui. Lakini pia tunakutengenezea kinga. Kwa hiyo watu watapata fursa siku hiyo ya kumshika ng'ombe wa kwanza na kusema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba umfanye mnyama huyu ambaye nimechangia sadaka yangu iwe ni fidia ya matatizo nilionayo katika mwili wangu, iwe ni maradhi, ugumu katika mali, biashara, ndoa, na kuomba kwa sadaka hii iwe ni fidia ya matatizo yangu. Ukimaliza unakwenda kumshika ng'ombe wa pili, unasema, Mwenyezi Mungu, hawa wachawi wamezoea kufanya mchezo huu wa kuharibia watu maisha, ninakuomba kwa sadaka ya ng'ombe huyu urejeshe uadui kutoka katika mwili wangu na katika familia yangu, urejee kule ulikotoka. Yule aliyefanya hivi na yeye aonje joto ya jiwe. Ng'ombe wa pili unanuia hivyo. Unakwenda kumshika ng'ombe wa tatu, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ninajitibia, baada ya miezi kadhaa tatizo liko pale pale linarudi, kwa sababu sina kinga madhubuti. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kwa sadaka niliyechangia kwenye ng'ombe huyu iwe ni fidia na iwe ni kafara ya kunikinga mimi kutokana na uadui wa kichawi, mashaitani, hasadi pamoja na vijicho. Unamaliza kuwashika ng'ombe zako watatu, ndio unakuja unaonyesha kadi yako hapo mlangoni, unaingia. Mimi naamini watu watakuwa wachache. Kama watakuwa ni wengi, tutatafuta ukumbi ile wa Nyanza Hall ili watu wote waweze kuenea. Hakuna atakayeingia bure kama kwenye jamvi hivi. Hili jamvi si ni bure? Kwenye Ahlul Badri lazima uingie na kadi, uwe umechangia sadaka ya kichinjo. Lakini pale utakapojiandikisha tu, kwa mfano leo tutazindua swala la kujiandikisha watakaoshiriki kwenye Ahlul Badri. Pale utakapojiandikisha kuna vitu utakavyopewa, na hivi vitu kama umejiandikisha leo vitaanza kutumika leo. Huu mwezi wote wa 8 utatumia na mwezi ule wa 9 utatumia mpaka tarehe 29 utakapokuja kwenye dua yenyewe. Ukijiandikisha unapewa nini? Kwa mfano unahitaji kuutengeneza na kuyarejesha matatizo yatoke kwenye mwili wako yarudi kule yalikotoka, lakini kutengeneza kinga ya mwili wako. We unahitaji mwili tu. Unachotakiwa kukifanya kama unahitaji mwili tu, utalipa shilingi 10,000. Kwanza utapewa chupa moja, na chupa yenyewe mfano wake ni hii hapa. Utapewa chupa moja, ni muhimu sana kuipata. Hii hapa. Hii chupa ndani yake kuna vitu 7. Ndani yake kuna dawa inayoitwa mkunazi. Ndani yake kuna dawa inayoitwa mbaazi, mti mkuu.
Ndani yake kuna dawa inayoitwa msaka uchawi. Ndani yake kuna dawa inayoitwa msungururu. Ndani yake kuna dawa inayoitwa mlinzi. Ndani yake kuna dawa inayoitwa mdawadawa. Lakini ndani yake kuna chumvi ya mawe. Hii chupa hii. Lakini hii chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Kuna aya ambazo zinatumika kwa ajili ya kushambulia uadui wa kichawi, mashaitani, husda, vijicho. Aya zinashambulia uadui. Lakini aya ambazo zimeandikwa hapa ziko ambazo zina uwezo wa kulipa kisasi, kuyatoa matatizo katika mwili wako na kuyarudisha kule yalikotoka. Kwenye chupa hii kuna aya ambazo zinakinga mwili wako. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa ajili ya mwili utapatiwa dawa moja, ambapo ndani yake kuna vitu saba, na hivi vitu vyote saba vinasachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humu, ambapo siku ya dua ya Ahlul Badri unakuja kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga. Sasa ukipewa hii chupa hii, nitakuelekeza itaanza kufanya operation kwenye mwili wako. Toka leo umeichukua inafanya operation kuyasaka matatizo, kuyaweka humu, ambayo hayo matatizo unakuja kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka ile siku ya Ahlul Badri. Hii chupa ni muhimu sana. Kwanza aya iliyoandikwa hapa ikazungushwa ni aya ya 9 katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ni aya ambayo Mwenyezi Mungu aliwasomea wale Makureishi waliozunguka nyumba yake wakataka kumuua, wale wakalala usingizi, mtume akapita. Tunakwenda kuwalaza usingizi maadui zetu, semeni inshallah. Imeandikwa aya hiyo. Lakini mtume aliposhinda vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alimwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ya Muhammad, ulipotupa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Kwenye vita vya Badri mtume alichukua mchanga kisha akawarushia maadui. Wale maadui nguvu zao zikadhoofika, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka, Waislamu wakashinda. Aya hiyo imeandikwa kwenye chupa hii, na ndio maana siku hiyo tutatumia pia mchanga. Kwa mtu ambaye anahitaji kurekebisha mwili wake, atachukua mchanga wa kivuli cha mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kulia na mguu wa kushoto na mchanga wa kivuli cha eneo la kichwani kwake, vyote ataviweka humu kwenye chupa. Atakuja nayo hii chupa siku ya dua ya Ahli al-Badri. Unahitaji kurekebisha nyumba yako na kuitengeneza, utachukua mchanga wa pembe nne ya nyumba zako, utakuja nao siku hiyo. Kwa hiyo ukijiandikisha kwa ajili ya mwili utapatiwa hii chupa moja. Leo leo ukijiandikisha unapewa. Lakini kwa yule mtu ambaye anahitaji kutengeneza nyumba au eneo la biashara, hiyo pia inajitegemea. Utajiandikisha, utapewa chupa 4. Wewe unahitaji nyumba utapewa chupa 4. Ina maana pembe ya kwanza na pembe ya pili na ya tatu na ya nne. Na kila mchanga utakaochukua siku hiyo utauweka kwenye chupa yake. Na tutaelezea lelioni namna gani unaweza ukatumia mchanga kumwangamiza adui anayekuja kuchezea nyumba yako. Tutaelekezana. Yote haya tuliwafanyia watu mauzauza yakakoma kwenye majumba yao. Lakini ni 10,000 tu unashiriki, wala sio pesa nyingi. Jambo ambalo ukiniambia mimi shekhe njoo nifanyie kinga Ahlul Badri nyumbani, milioni 3. Tena nazungumza huku natikisa mguu, milioni 3. Lakini leo unashiriki kwa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya nyumba utapewa chupa 4 hapa hapa. Lakini pia utapewa na fusho. Hilo fusho nitakuelekeza namna utakavyolitumia pamoja na hii chupa. Utakavyotumia kwenye mwili wako, utakavyotumia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo hilo fusho linaanza kufanya operation leo ukipewa, linaanza leo hii hii kufanya operation. Utalitumia mwezi wa 8 mzima na mwezi wa 9, tarehe 29 mwezi wa 9 unakuja hapa. Ni muhimu sana operation hii ifanyike kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya matatizo yanatakiwa yaangamizwe kwa muda mrefu.
Na ndio maana hata katika tiba za kibiolojia ukigundulika wewe una TB lazima utumie dawa miezi 6 bwana, kwa sababu tatizo ni sugu. Kuna baadhi ya watu wana matatizo sugu katika majumba yao na katika miili yao, na ndio maana tunaanza mapema. Unapewa chupa hii ianze kusachi matatizo kwenye mwili wako, isachi matatizo kwenye nyumba yako, isachi matatizo kwenye biashara zako. Kwa hiyo utatumia chupa, lakini vile vile utatumia fusho. Ni vitu vingapi unapatiwa? Nimevitaja viwili. Lakini kitu cha tatu utakachopewa, utapewa barua ya Mtume ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia majini, akawaandikia wachawi, akaiandikia misukule, na barua hii ikafanya operation kwenye nyumba ya sahaba wake. Misukule wakalia sana, majini wakalalamika, wachawi wakaangamia. Ni barua aliyoiandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukijiandikisha siku ya leo utapewa barua hiyo. Pia nitakuelekeza namna gani utaitumia barua kwa ajili ya kufanya operation kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako na katika eneo lako la biashara. Nyie kina mama hatutaki kelele hapo. Nitakuja kumnyanyua mtu nimtoe nje. Hivi hamsikii? Nitakuja kumnyanyua mtu hapo. Dawa yao hawa ni kadi tu, kama vile Al-Badri analipia kadi ndio anaingia. Hii bure bure inasumbua sana hii. Kiboko yao kwenye Al-Badri huingii bila kadi wewe. Sababu mambo ya bure haya yanasumbua. Tunapenda tusaidie bure, lakini kumbe kuna watu wanakuwa sio wastaarabu. Mkiombwa hela mnasema hawa jamaa wanapenda hela sana. Kumbe hela inakufanyeni muwe wastaarabu. Kwa hiyo inshallah utapatiwa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yenyewe itaanza kufanya operation kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako, eneo lako la biashara. Toka unaichukua, kama utachukua leo, utapewa maelekezo ya kuanza kutumia leo. Vitu vyote hivi tarehe 29 mwezi wa 9 unakuja navyo na kadi yako. Lakini pia tutakupa karatasi ya manuizi. Yaani ukishajiandikisha leo unapewa karatasi ya manuizi. Usiku kabla ya kulala, washa moto wako wa mkaa, chukua chupa yako, chukua na barua ya Mtume, anza kufukiza, kisha unasema: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninafukiza chupa hii kwa lengo la kukuomba wewe kwa siri uliyoiweka kwenye maneno haya matukufu yaliyozungushwa kwenye chupa hii, na kwa siri ulizoziweka kwenye hii miti 7 iliyomo ndani ya chupa hii, na kwa siri uliyoiweka kwenye maneno yaliyoandikwa kwenye barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barua aliyoiandika kuwaandikia wachawi, kuwaandikia majini na watu wabaya. Vyote hivi ninakuomba Mola wangu vikafanye operation katika mwili wangu na nyumba yangu na eneo langu la biashara na shamba langu, na visafishe kila aina ya uadui hata kabla ya kisomo chenyewe cha Ahlul Badr. E Mwenyezi Mungu, hakika wachawi na mashaitani na watu wenye hasadi wamenidhulumu, na hakuna mwenye kushuhudia haya isipokuwa wewe. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba wewe ndiye unayewamiliki watu hao, waangamize na uangamize uadui wao, wavishe vazi la matatizo na wasambaratishe. Uharaka ulioje wa vitimbwi vyako kwa kila jabari aliyemkaidi na kwa kila shaitani aliye adui. Na kuomba Mola wangu yatoe matatizo yote yaliyomo katika mwili wangu na yaliyomo katika nyumba yangu, ili siku ya dua ya Ahlul Badri nikayaangamize na kuyarudisha kule yalikotoka. E Mwenyezi Mungu, na kuomba unikubalie dua yangu. Haya maneno kila siku usiku utakuwa unafukiza chupa yako, Kwa fusho tutakalokuwa tumekupa hapa, unaifukiza barua ya Mtume kwa fusho utakalopewa leo. Ukishamaliza sasa kufukiza, kama ni chupa yako moja unaiweka kwenye mto wako na barua yako, unalala. Vile utakapokuwa unavishuhudia, usiwe na wasiwasi. Ni barua pamoja na chupa inafanya operation na fusho. Usiwe na shaka, mtashuhudia mambo mengi kuanzia siku umechukua mpaka ile siku unakuja kwenye dua ya Ahlul Badri. Sasa kwa yule mtu ambaye kaja kikamilifu leo, tutampatia kadi, tutampatia chupa, tutampatia na barua ya Mtume, tutampatia na karatasi hii ya manuizi, namna atakapokuwa ananuia. Kuna wengine wana matatizo sugu, mtapoteza sana pesa. Matatizo mengine yanaondoshwa kwa muda mrefu kwa kukariri kariri. Ndio maana hatutaki tarehe 29 mtu aje na matatizo hapa. Ikiwezekana aje kwa ajili ya kukinga tu. Kile anachokishambulia pengine kisiwepo, wala kile ambacho anahitaji kukirejesha kiwe kimesharejea, pengine atengeneze kinga tu siku hiyo. Ndio maana tunaanza kutoa vitu hivi mapema vikaanze kufanya operation. Kwa hiyo baada ya dua na baada ya kuwa mambo yametulia, maana patakuwa pana vurugu hapa, watu watachanganyikiwa hapa, watu watavurugwa hapa. Naomba kile cha kufanyika ni jambo kubwa sana. Watu hapa huenda wakakomboa matatizo, wakajikomboa kutokana na matatizo ambayo yamedumu kwa muda wa miaka mingi kupitia dua ya Jaljaluti na kupitia jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman. Tusemeni inshallah. Sasa tutatoa kama dakika 5 hivi kwa ajili watu wajiandae, wafunge vile vibali vyao kwenye mikono yao ya kulia kwa kitambaa. Wewe kama hauna kitambaa, hata mfuko chukua, fungia tu. Maana kuna mtu mwingine mpaka kitambaa anataka nimpe mimi. Hata mfuko huo wewe chukua, funga kwenye mkono wako wa kulia. Shika dawa yako, hujachukua dawa, nenda kachukue dawa. Natoa kama dakika 5, tunaingia kwenye zoezi la dua yenyewe inshallah. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.